Naitwa Kutu Mkenya au Mkenya Makope. Nenda pale YouTube, andika Maks Media. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Kazi zipo mingi tu, mambo moto moto. Tukutane Maks Media.
Yes, bwana, uhali gani? Ipo, nadhani uko salama kabisa. Tumefika hapa kwa mtumishi wa Mungu Sam tupate kidogo machache baada ya kuona mambo yamezidi kupamba moto huko Kongo, mambo ya M23, lakini pia madhara yanazidi kuwa ni mengi huko Kongo. Sasa mtumishi wa Mungu Sam anakwenda kuzungumza, maana watumishi muda mwingi huwa wanapenda kuombea mataifa mbalimbali, lakini pia huwa wanapenda kuombea mambo mabaya yanapotokea ndani ya nchi ama nje ya nchi. Mtumishi wa Mungu Sam, habari ya uzima?
Salama, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Naam.
Habari za hapa?
Ni kwema, Mwenyezi Mungu katupa uzima na katupa amani tele.
Okay.
Kwa ni jambo la heri sana. Hata mimi kuonana na wewe ni jambo la heri pia. Ungekuta na mapungufu ya kiafya isingekuwa heri. Kwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutupa uzima pia.
Sawa.
Naam.
Huduma yako inakwendaje kwa sasa?
Huduma ni nzuri kwa sababu watu wanampenda Mwenyezi Mungu na sisi tunampenda Mungu. Kwa neno la Mungu linazidi kwenda. Halijaiga kushuka neno la Mungu daima.
Okay.
Ndio.
Neno la Mungu halijawahi kushuka na halitashuka tena milele.
Daima. Kwa sababu jina la Mungu ni zito, linahamisha milima na mabonde pia.
Okay.
Ina uwezo kuweka gharika na ikatoa gharika.
Okay.
Ndio.
Nimekuja kwako tuzungumze kuhusu kitu ambacho kinaendelea Kongo. Mambo ni mengi, lakini pia madhara ni makubwa sana. Nadhani wengi wanaona kwenye mitandao namna Kongo kinachoendelea. Na nyinyi ni watumishi wa Mungu, muda mwingi huwa mnaombea mabaya yanapotokea ndani ya nchi ama nje ya nchi. Wewe kama mtumishi wa Mungu una lipi la kuzungumza? Nadhani umeona namna madhara yanavyoendelea kule na kutokea.
Cha kwanza ni jambo ambalo linauma sana, kwa sababu wale ni ndugu zetu na pia ni taifa ambayo iko karibu sana na sisi. Hata ukienda katika michezo wengi sana walikuwepo katika taifa hili, hasa katika timu kubwa hizi za kama Yanga vile ilikuwepo, Wakongo walikuwepo wengi sana. Kwa ni kama taifa moja ambao tuko nao. Kwa wanapopata matatizo, unajua kwa mara ya kwanza kabla ya vita kutokea, kulitokea matatizo ya wale watoto kuuawa. Ndio ovu anafaa kuadhibiwa, ndio tukatai, sababu hata Rita aliwahi kufunga novena ya siku 7 kwa ajili ya watoto wake ili wafe, kwa sababu yani mzazi aliyewazaa watoto miezi 9, aliyobeba tumboni miezi 9, akaomba Mwenyezi Mungu awachukue wafe ili watoto waende kwa amani na Mwenyezi Mungu awapokee. Kwa pia unaweza tukakumbuka kwamba na wao walitoa amri wale watoto waweze kuuawa ili huenda wangekuja kufanya madhara makubwa zaidi ya pale, ama kuna kipi huwezi tambua, lakini maamuzi mengine yanaweza kaleta athari nyingine pia. Lakini yote ambayo yanatokea, shetani yuko katika vita kubwa sana ambao anapambana na Mwenyezi Mungu ili aweze kupata ushindi. Kwa shetani anapokuwa katika vita, anakuja kwa njia nyingi sana. Anakuja kwa watu wengine ambao wanahitaji tamaa ya kuhitaji kufanya kitu fulani ili itoe amani na watu waweze kupotea. Furaha ya shetani ni kuona watu wanaangamia. Furaha ya Mungu ni kuona watu wake wako salama. Lakini inatuia ugumu sana watu kujifunza katika haya ambayo yanatokea. Vita ione kwa mtu au shida ione kwa mtu, ila usiombe shida ikukute wewe. Wengi tunafurahia kuona kitu kilichochema, lakini hatupokei hata mabaya pia. Mabaya yanapaswa tunapopokea itufundishe kwa ajili ya chema, bali ukipokea kizuri au kibaya kikija, jifunze ili baadaye ikija ujue jinsi gani ya kuishi nao, kwa sababu kuna mapito kabla ya wenzetu. Leo wako katika vita, kikubwa ni taifa kuliombea lile taifa lingine, kwa sababu huenda kuna tamaa ambazo watu wengine wanahitaji kuwa kwa sehemu fulani, ndio inaweza kusababisha kuleta vitu kama vile. Lakini hii ni kumwomba Mwenyezi Mungu ili amani iweze kuwepo, maana hizi vita ni muda. Kina Sulemani walipiga hizo vita. Kuna vita za kuleta amani na kuna vita za kuvunja amani. Kina Samson walipiga vita, kina Daniel walipiga, yani ni vita imepigwa toka muda. Kina hata tukimkumbuka Musa Alipambana na Farao kwa ajili ya kuokoa Wanaisraeli katika vita hiyo hiyo. Kwa vita, kuna muda mwingine kuna vita ya kuleta amani katika taifa na kuna vita inayovunja amani katika taifa. Tunamshukuru Baba wa Taifa, aliwahi kutengeneza vita ya kiroho ambayo ya maongezi na kuepusha ambalo linaweza kulipata taifa. Kwa sisi, mimi kama mimi nilivyoisikia ile habari sikutaka kufuatilia zaidi, ila nilipiga magoti kwa ajili ya kumwomba Mwenyezi Mungu linaloendelea liweze kuisha ili amani iwepo, kwa sababu kuna watoto wanaopoteza wazazi wao na kuna watoto ambao ni taifa la kesho ambao mpaka sasa hawaelewi watakuwa wapi, wataishije, hawajui kesho yao itakuwaje. Wengine hata elimu imesimama kwa sababu hawezi kwenda shule kutokana na vita iliyopo. Walioanza makazi yao, makazi yanaharibika kwa sababu hamna kitu kinachouma kama leo unafanikiwa alafu kesho kile ulichokipata kinapotea ghafla. Inauma sana ujue. Kuna watu ambao walitegemea kwamba kesho atakuwa hivi, lakini hawakufika kutokana na ile vita. Kwa tunaombea Mwenyezi Mungu amani iwepo na amani itawale. Shetani azidi kushindwa katika mipango yake. Maana mipango ya shetani ndio mwanzo wa matatizo ambayo yanatuandama, yanayoandama taifa linalokuja. Kwa neno langu ni kumwomba Mwenyezi Mungu aweze kuiepusha ili amani iweze kutawala, watoto waweze kuwa wapate amani na watu wapate amani, kwa sababu vita inapotokea kuna vitu vingi vinatokea, huwa majeruba mengi yanatokea. Kama vile nilivyoongea mwanzo, mtu amejikakamua afu kesho inakuja bomu tu inalipua pale, inakuwa ni changamoto.
Sawa
Ndio.
sawa. Kama hivyo juzi kati ama mwaka jana niseme, ilitokea lile tukio la wale vijana kunyongwa hadi kufa wale vijana kuruna nadhani, wengi walinyongwa pale vijana wale, alafu kabla tukio halijapoa limekuja tena mambo ya mapigano.
Ndio.
Unadhani picha gani inajengeka hapo, mtumishi wa Mungu, unavyoona?
Unajua sehemu ambapo roho ya mauti huwa inatembea siku zote huwa kuna nguvu ya giza ambayo huwa inatawala. Ndio maana kuna kitu huwa kinaitwa laana ya koo. Laana ya koo, huenda kwenu kuna mtu aliwahi kujinyonga. Mtu akijinyonga tena utasikia hii ipo kwao, kuna mtu fulani alishawahi kuwa hivi. Kwa hiyo cheni inapozunguka damu ya mtu, yani ni ngumu sana kusaulika kuliko kitu chochote kile. Kwa unapomwaga damu ya mtu, angalia, sio kwamba ile timu yote wote walikuwa na matatizo. Unaweza kukuta wengine walikuwa hawapo kwenye shida, kuna wengine imewakuta tu. Umeelewa? Kwa unaweza mtu asije akasema kwamba Mungu anawapa adhabu kwa kile kilichotokea. Sio pia. Shetani ndo huwa anatumia njia ya kutoa amani kwa watu. Mtu anapokuwa baa, anafurahi, anatukana, ile ndo furaha ya shetani. Umeelewa? Mtu anapokosa amani hata ndani ya familia, ile ndo raha ya shetani. Lakini furaha ya Mwenyezi Mungu ni kuona amani ikiwepo ndani yetu. Kwa ukiona ile tukio ya mara ya kwanza na ukiona hii tukio ya pili, ni vitu ambavyo vinakuwa havina, kuna utofauti kwamba huyu alitoa adhabu hichi kitokee na huyu alifanya hivi kitokee. Huenda nguvu ya giza iliingia kwake, sababu kusema bwana watu wafanyi wauawe, yani ukitoa tamko kwamba fulani auawe, da, hata Plato mwenyewe alitoa amri kwa Yesu, lakini kwanza alijuta mpaka machozi alidondosha, kwa sababu alihisi kama ameshindikizwa kufanya kitu ambacho ni kigumu sana kwake. Kwa kuna vitu ambavyo Mwenyezi Mungu, watu wanaweza kusema Mungu amewapa adhabu, lakini sio, ni shetani ndiye akiamua kutawala na tawala. Na pia vita inaweza katokea kutokana na matamanio ya watu, wanahitaji kuwa sehemu fulani. Kuna siku niliwahi kusema kwamba taifa inayokuwa na amani ndio kunatokea na watu ambao wanakuwa na tamaa, wanahitaji kuvunja amani ili wao wawe sehemu fulani. Wakati huo familia zao ziko sehemu salama, hawazingatii kwamba hawa waliopo pia ni ndani ya familia yao pia. Kwa Mwenyezi Mungu aweze kutuepusha katika hili, kwamba unapofanya kitu kwanza tafakari. Walikuwa na uwezo wa kuwekwa jela hata miaka kadhaa kuliko kumkatisha mtu moja kwa moja na kufanyia
Na wale kuruna?
unajua inakuwa ni Kuna amri fulani inaweza katolewa ambao unasema hii sio amri ya Mwenyezi Mungu, inaingiza shetani kaingiamo katikati.
Okay. Ukitizama mambo ya vita kwenye Biblia pia ya mambo yamo kwenye maandiko.
Ndio. Ndio.
Natamani kufahamu kitu kimoja.
Ndio.
Hii vita ya Kongo, kila siku Kongo, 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 haijawahi hata siku moja kwamba vita ya Kongo imeisha. Hitimisho ya kumaliza hii vita, mauaji kama hivyo yanatokea, watu kadha wanapoteza maisha yao. Jambo gani ambalo wao wanatakiwa wakae chini watafakari na wagundue, baada ya kugundua wapate suluhisho?
Unajua kuna kitu ambacho watu wengi bado hawakitambui na watu hawakijui. Nataka nikuulize swali ambayo imebeba siri kubwa ya vita ya Kongo. Umenielewa? Sehemu yoyote ile yenye madini, hata Tanzania hii, sehemu yoyote yenye madini, hata Tanzania hii, ushawahi kuona kwamba sehemu fulani, sehemu ya madini imekaa almost miaka miwili bila kupata ajali ya maafa? Sehemu yote ya madini hata Tanzania hapa tuongee. Ushawahi kupata
Sidhani.
kwamba sehemu fulani wanafanya madini imefanyika ndani ya miaka kadhaa, hatujawahi kusikia maafa ya kifo yoyote? Ushawahi kusikia? Uwezi. Sehemu yoyote penye madini, mara nyingi 90% majini machafu huwa yanapenda kukaa. Umeelewa? Na kutengeneza majini huwa majini machafu huwa mara nyingi yanapenda nafsi, yanapenda vitu ambavyo vinapenda damu, roho chafu zinapenda kukaa kwenye sehemu kama zile. Taifa lile kuna madini. Umeelewa? Na sehemu yote yenye madini huwa ni sehemu penye mafanikio. Na sehemu ya mafanikio huwa ndo shetani anakaa hapo. Hamna sehemu ya mafanikio ambapo shetani atawali. Shetani anakuwa anatawala kwa 90% kwa sababu ndipo anapofanyia maovu. Kwa pale kuna nguvu ya giza ambayo inatawala kwa ajili ya kuchukua damu. Umeelewa? Ndio maana vita ni ngumu sana kuisha. Ili iweze kuisha ni pale imani ya kiroho, watumishi wa Mungu pia waweze kuweka imani ya kiroho na kufanya maombi sehemu zile kwa ajili ya kupunguza kasi ya nini ya kile kitu, kwa sababu sehemu yoyote ile yenye nafsi za vile lazima kutakuwepo na watu wenye roho ya matamanio ya kuhitaji sehemu ile, na ndio mwanzo wa watu kuteketea na kuangamia. Ndio.
Okay.
Ndio.
Natamani tumalize short and clear.
Ndio.
Neno moja kwa watumishi wa Mungu, manabii, maaskofu na watumishi wengine, wafanye nini kuhusu taifa la Kongo?
Yaani neno moja ni kwamba kila wanapofanya ibada katika madhabahu yao waweze kuiombea mataifa yetu yote ya Afrika, waweze kuwaweka katika maombi wanayoyaomba, katika mifungo yao waweze kuiombea taifa letu na taifa zingine, kwa sababu Mungu huwasikiliza watumishi wa Mungu kwa ajili ya vitu kama vile. Kwa maombi pia ya watumishi wa Mungu inaweza katusaidia pakubwa kuweza kulifikisha lile jambo kuwa salama na tukaweza tukalishinda. Unaweza ukashangaa maombi ya watumishi wa Mungu wa Tanzania kwa umoja, mmoja katika madhabahu yake. Sio lazima wakutane sehemu moja. Watu kila madhabahu yake anapoongoza ibada ikumbuke Kongo pia. Unaweza ukashangaa amani, Mungu anafanya miujiza mikubwa sana na watu wanakuja kupata amani na wanakuwa wanatokana katika shida hii. Kikubwa wote watumishi wa Mungu waweze kuiombea taifa hilo na taifa yetu pia iendelee kuwa na amani na izidi kutawala pia.
Shukrani sana.
Asante.